Mnaijeria Ramon Abbas maarufu kama Ray Hushpuppi amekiri kuwa na hatia katika makosa ya kutakatisha fedha na utapeli wa mtandaoni. Kwa mujibu wa mwandishi wa shirika la habari la Bloomberg Evan Ratliff, Hushpuppi anakabiliwa na kifungo cha miaka 20 jela. Kupitia Twitter, Ratliff ameandika Jumatano hii kuwa Hushpuppi amekiri kuwa na hatia kwenye mahakama kuhusu njama ya kuhusika kwenye utakatishaji fedha toka kwenye utapeli wa kutumia email na wizi mwingine wa mtandaoni. Kutokana na hilo, katika hukumu yake huenda akahukumiwa kifungo cha miaka 20 au pungufu kidogo ya hapo. Abbas amekiri kutakatisha fedha kutoka kwenye wizi wa benki ya nchini Malta na kujaribu kuitapeli kwa njia ya email klabu ya ligi kuu ya England ambayo of course haijawahi kutajwa ni ipi, kampuni nyingine ya Uingereza pamoja na kampuni ya wanasheria ya Marekani pamoja na njama zingine. Hushpuppi alikamatwa Juni 10 mwaka jana huko Dubai akiwa na watu wengine 11 kwenye genge lake, akiwemo Olalekan Jacob Ponle aka Woodberry. Polisi wa Dubai waliwatuhumu washukiwa hao kuhusika kwenye wizi wa mtandaoni nje ya jumuiya ya nchi za Kiarabu. Alipelekwa Chicago nchini Marekani na akapandishwa kizimbani kwa mara ya kwanza Julai 3 mwaka jana na baadaye kusafirishwa hadi Los Angeles ambako kesi yake ndiko ilikuwa inasikilizwa. Hushpuppi alikuwa maarufu sana kwenye Instagram kutokana na maisha yake ya kifahari. Alifahamika kwa kumiliki magari yenye gharama kubwa, sijui Rolls Royce, Ferrari, Bentley, Lamborghini na magari yote unayofahamu wewe ya kifahari, huyu jamaa alikuwa nayo. Na kwa wengi Hushpuppi alikuwa ni kama shujaa kwa sababu walikuwa wafahamu hizo pesa ambazo anaziingiza anazipatia wapi. Kulikuwa kuna hizo tetesi tu, lakini vijana wengi walimwangalia kama inspiration kubwa, na wao vile vile wakitamani maisha kama ya kwake. Lakini ndio hivyo, ikabainika kumbe alikuwa ni tapeli mkubwa kabisa mtandaoni ambaye ametapeli watu wengi sana duniani. Pamoja na hivyo, bado vijana wanamuona kama shujaa kwa sababu ukipita hata katika peji yake ya Instagram ambayo ina followers zaidi ya milioni 2.5, bado kuna wa Nigeria wengi sana wana comment wakimwombea Mungu, wakimpa pole na kwamba wako naye hadi sasa. Lakini ndio hivyo, amekubali, ameplead guilty kwamba amehusika katika makosa hayo yaliyokuwa yanamkabili. Kwa hiyo kinachosubiriwa sasa ni tarehe ambayo hukumu yake itatolewa, bado haijatajwa. So pale ambapo utapata taarifa kuhusiana na siku ambayo hukumu yake itatolewa, tutakujuza na tutaifuatilia vizuri kabisa hadi pale ambapo hukumu itatolewa mahakamani.